Mwijaku amefunguka kuhusu mahusiano mapya ya star wa mziki Harmonize na mrembo Poshyqueen, huku akidai kuwa aliyekuwa DJ wake DJ Seven alikuwa anamtaka tu Posh, lakini hajawahi kuwa kwenye mahusiano. Mwijaku amesema aliweza kumpigia simu Harmonize na kumuuliza kwamba una uhakika DJ Seven huyo mwanamke sio wa DJ Seven? Anasema Harmonize aliweza kumjibu kwamba siwezi kutembea na mwanamke ambaye umetembea naye wewe Mwijaku au mtu mwingine, hivyo huyu mwanamke ni wa kwangu. Ila DJ Seven alikuwa anamnyemelea au alikuwa anamtaka kutokana sasa na mwanadada kuvutiwa na Harmonize, ndipo akaweza kuwa na Harmonize na kuachana na DJ Seven. Hivyo Mwijaku akaeleza kwamba DJ Seven hajawahi kuwa na mahusiano na Poshyqueen, hivyo Harmonize yule mwanamke ni wa kwake wala hajampola DJ Seven ambaye ni alikuwa DJ wake hapo nyuma kabla hajajitoa kutokana na sakata la huyo mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Poshyqueen, huku yeye Harmonize akidai kwamba mapenzi yao yalianza toka mwaka 2017. Hivyo Mwijaku akaenda mbali zaidi kwamba Harmonize alimpigia simu Mwijaku kwamba Mwijaku, nataka salale na mwanamke huyu. Ndipo Mwijaku akaweza kumshauri Harmonize aweze kutumia kinga ili aweze kuaminiana zaidi au aweze kujikinga yeye Harmonize kutokana na huyo mwanamke, kwa kuwa ilikuwa ni mara ya kwanza kulala naye kitanda kimoja au kushiriki kwenye hilo tendo. Huyo ni Mwijaku, ndivyo alivyofunguka.